Kwenye mji wa utalii, tukijuzwa kwamba ushirikiano baina ya nchi za Tanzania na Kenya katika kupambana na vitendo vya ujangili kwenye hifadhi za wanyama na mapori ya akiba umeanza kuzaa matunda baada ya takwimu kuonyesha kupungua kwa mauaji ya wanyama wakubwa wakiwamo tembo, simba na twiga kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Ushirikiano huo unatekelezwa chini ya programu zinazohusisha vijiji vinavyopakana na maeneo ya wanyamapori ambayo yamehifadhiwa kisheria chini ya uratibu wa shirika la wanyamapori Afrika AWF. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Hii ni Mara Serengeti.
Ujangili unatajwa kupungua katika hifadhi za Chyulu, Tsavo, Amboseli kwa upande wa Kenya na Kilimanjaro, Arusha pamoja na maeneo ya hifadhi ya wanyamapori Enduimet na Lake Natron kwa Tanzania, ambako usalama wa maeneo hayo unaonekana kuanza kuimarika. Katika mkutano wa kutathmini hali ya usalama wa wanyamapori baina ya nchi hizo mbili uliofanyika katika eneo la Jumuiya ya Wanyamapori Enduimet Longido Arusha, mkurugenzi wa AWF Kilimanjaro Landscape Dr. Noah Sitati pamoja naye Komolo Simel, mwenyekiti wa Enduimet WMA, wameshauri serikali zote mbili kuongeza kiwango cha adhabu kitakachotoa onyo kali kwa uwindaji haramu.
Tembo ambao walikuwa na wao sasa wameenda chini kwa vile wameshirikiana ya scouts upande ya Kenya na upande ya Tanzania. Tumeona prosecutions imeanza kuwa mzuri kwa vile tumeelimisha wana magistrates. Tutaendelea kufanya hivyo kwa vile hatuwezi choka, hatuwezi sema tumefaulu au majangili vile nisema wako wanaangalia wanatazama, sisi tuna tukirekea kidogo wataingia.
Ujuzi tumeongeza na wao pia wanaongeza ujuzi, wanakuja kwa mbinu tofauti tofauti, na sisi sasa inatakiwa tuende kwa utaalamu zaidi kuliko wao.
Kenya yenye tembo wanaokadiriwa kufikia 32,000, baada ya kutathmini upotevu wa wanyama hao, inatajwa kulazimika kubadili sheria zake, ambako ile ya wanyamapori ya mwaka 2013 inaweka bayana adhabu ya shilingi milioni 20 fedha za nchi hiyo ama kifungo cha maisha jela kwa yoyote atakayetiwa hatiani kwa kosa la uwindaji haramu.
Baada ya kuweka hiyo sheria, hali ya uwindaji Kenya imeshuka chini sana, kwa sababu kile kinafanyika sasa, utakuta ya kwamba wale watu wamekamatwa na hizi vifaa vya wanyamapori, haswa mambo ya pembe ya ndovu, utakuta ni zile ziko on transit, hazijatoka katika Kenya.
Tuna miaka 4 hatujapata matukio ya uuaji wa wanyama wakubwa kama tembo na hata simba, lakini vijana hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Mashamba haya wanakwenda moja.
Kwa mujibu wa kikosi cha kupambana na ujangili Arusha, tokea kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi hivi sasa, jumla ya majangili 115 wamekamatwa katika eneo la ukanda huu wa kaskazini. Ramadhani Mvungi, Star TV, Longido, Arusha.